Zungumza na wale watu wa Mungu ambao hawaamini kuishi bila mahusiano ya kimapenzi wala hawaamini kuishi bila njia mbadala. Yaani niongee uwezekano wa kuishi bila kujizini ama kuishi bila punyeto. Navyoongea kwa habari ya punyeto, kuna watu wanajifanya kama hawajui kwamba punyeto ni nini, kujizini ni nini, hivi anatumia vyombo gani, vifaa gani, yani inakuwaje mtu mpaka anajizini kama ni tudada tunajibaraguza. Ah, mimi siwezi, yani ndio vinini hivyo. Kujizini sio mpaka labda udownload kitu ambacho au labda ununue vifaa dukani uende si wapi uende. Jamani, odi dukani karibu, mimi naulizia vitu vya kunisaidia kujitosheleza, si nini. Sio mpaka una vitu vya kukusaidia, ila kujizini ni kile kitu ambacho unakifanya baada ya kumkosa mtu wa jinsia nyingine. Punyeto ni kile kitu ambacho binti au kijana au mwanamke au mwanamume anakifanya baada ya kumkosa mtu wa jinsia nyingine. Na unaweza ukashangaa kitu hiki bwana hawafanyi mabinti tu au vijana tu, hata watu walio kwenye ndoa wanakifanya sana, kwa sababu unakuta labda mtu kabla ya kuoa au kabla ya kuolewa, kuna mtu ambaye aliwahi kusema kwamba mimi nikija kuolewa nitaolewa na mtu wa namna fulani, nitaolewa na mtu wa namna fulani, nitaolewa na mtu wa namna fulani. Basi inatokea au kizuri shetani anachokifanya, kizuri ni kitu ambacho unakuja kipata. Mtu mzuri, binti mzuri, mwanamke au mwanaume mzuri yule ambaye haujamuoa, lakini ukishamuoa unakuta thamani yake inashuka. Na usijue kwamba baada ya kumuoa mtu yule au kuolewa na mtu yule, ilikuwa kazi yako kupandisha thamani yake wala isishuke. Nadhani kwa kuongea hivi, na kuna mwingine au binti yeye hajaolewa anasema kupandisha thamani sijui nini, inawezekanaje, mbona kama angeweza. Nadhani kwa sababu sasa kwa wakati huu nimetaka kufundisha uwezekano wa kuishi bila mahusiano ya kimapenzi au wala kuishi bila njia mbadala, ni kwa mara kwanza na kitu hicho. Nimesema kwamba kuishi bila mahusiano ya kimapenzi inawezekana. Kuna mtu unaweza ukawa hauna mpenzi, hauna kijana au yani hauna mahusiano ya mapenzi, lakini kujizini ama punyeto inakuendesha, kimekuwa kifungo ambacho hauelewi utatoka lini. Nianze na mtu ambaye labda hauelewi ni kwa namna gani unaweza ukaishi bila mahusiano. Moja, wengi wanakuwa na mahusiano sio kwamba wanakuwa wanapenda, ila kwa sababu ya kusikia sana. Unajua, kama mimi pia kama kuna kitu kiliwahi kunishawishi kuwa na mahusiano, ni zile story ambazo tulikuwa tunapata kwa marafiki zetu kwamba yani ukiwa na mwanaume, yani unajua hivi, unajua yani hakuna kitu kizuri kama unajua mimi nilizini, si mimi nilikuwaje. Unapokuwa unajua, unakuta watoto ni watoto wadogo sana, miaka 16, 15, 17, 18, 20, wanajadili vitu vya kipumbavu. Bali unajua mimi nilivyozini, nilivyolala na yule mwanaume, mimi siku ya kwanza sikujisikia vizuri, lakini nilishindwa kuvumilia. Na kuna watu wakuta labda kuna rafiki wanamtenga, wanamwambia haiwezekani unakuwa rafiki yetu wewe haunaga mpenzi, basi ukitaka tukuamini na wewe uwe na mpenzi ambaye tujue kabisa yani kwamba na wewe una mahusiano. Iweje wewe unatembea na sisi unatuchora tu, unasambaza taarifa zetu, haiwezekani. Si ukitaka kuwa rafiki yetu kweli kutoka na mtu, mimi si. Sasa tukwambie hivi, ukikutana naye kwa mara ya kwanza hautajisikia vizuri, sijakuwaje, si nini, si nini, lakini siku nyingine utaenjoy, utajisikia vizuri. Basi unakuta ni story ambazo zina mvuruga mtu. Kama hilo tu ni hilo kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Unawezaje kutofautisha mazungumzo mabaya na mazungumzo mazuri? Mazungumzo mabaya ni yale ambayo kila baada ya kuongea ni kama mnavyoongea ni kama yanakuwa mazuri, unajua sio, lakini unakuta baada ya kuongea unasikia hauwezi kufanya chochote kilicho chema. Mfano ni hivi, unakuta kuna dada, kuna kaka, labda ni jinsia yako, ila kila au ni jinsia nyingine, ila kila mkimaliza kuongea hakina kwambia kwamba hivi ningezini, ningeiba, ningepiga pale, ningefanya hivi, ningempiga, amenidharau sana. Hivi anajua mimi ni mshamba, mimi ni wakuja hapa mjini. Yaani mimi ningemkomesha ngumi moja tu, ningemwambia mimi ni nani, ningemshikisha adabu. Sasa ujue hayo ni mazungumzo mabaya, lakini mazungumzo mazuri yanayoweza kukusaidia au kumjua rafiki mwema ni yule rafiki ambaye kila mnapoongea mnazungumzia makosa yenu tu. Yaani mnazungumzia ni kwa namna gani mtapiga hatua, ni kwa namna gani mtaacha uovu uliowafunga, uovu uliowashikilia, na sio rafiki yule ambaye kila mkionana ni yani mimi kuna mwanaume nilikutana naye kule, yule namchuna, yani yule. Ni mazungumzo hayo kila mnapoonana, yani wewe mazungumzo yako ni hayo tu, na kila baada ya kutoka hapo unakuta kuna namna akili imevurugwa. Labda pengine unaweza ukaelewa kuvurugwa ni nini, ila nitakapoendelea kuongea hapa Nadhani mtanielewa. Unaweza kuwepo mtu ambaye anatamani kuacha kuzini au kujizini, lakini kila rafiki unayemwendea, kila ushauri unaouliza ni kama unakuchochea kuzini mara mbili yake, mara mia mbili yake. Kama ulikuwa unazini wanawake watatu kwa siku, unatamani kuzini wanaume 100 ngapi kwa siku. Mfano, kuna dada yangu mmoja ambaye yeye alimaliza shule akiwa hajawahi kuwa na mahusiano. Baadaye ameendelea, amemaliza kidato cha 4, alivyoendelea mbele akaja akawa na mahusiano. Yule aliyekuwa na mahusiano naye kwa mara ya kwanza tu kukutana naye, kwa mara ya kwanza tu kuzini, akapewa mimba, akajifungua watoto mapacha, na yule mwanaume akawa amemtelekeza. Baada ya pale akawalea watoto wale wakashida, baadaye akawalea watoto akawakuza. Kama unavyojua kwamba mtu wakati wa ufyele, wakati wa kunyonyesha, kuna namna anakuwa amekondeana. Baada ya kunyonyesha wale watoto, mwili wake ukarudi, akarudi barabarani, akasema sasa hapa nalipiza kisasi kwa yule mwanaume ambaye alinizalisha na akanitelekeza. Mimi nilijaribu kutunza mwili wangu, nikasema nitakuja kuolewa na nini na nini na nini, na lawama nyingi kama mnavyojua mabinti wanavyojiromugi baada ya kupoteza usichana wao. Basi yule dada yeye akawa anajua kwamba anamkomesha yule mwanaume aliyemzalisha, lakini kumbe anajikomesha yeye. Anasema alifanya umalaya kwa mwaka mmoja, lakini ulikuwa ni umalaya wa kishindo. Anasema mimi kulala na wanaume watano kwa siku moja haikuwa kitu cha ajabu. Alikuwa nadhani nitaweka link yake hapo na nikisahau unaweza mkanikumbusha kwenye comment. Aliwahi kusema kwamba kuna clip niliwahi kuongea naye, niliwahi kuweka wazi clip zake akiwa anaongea sana, anasema kwamba mimi kama ni njia za kubana okay, labda si kufanya nini, kumbe kuna dunia imefika mbali, kumbe kuna mambo mabinti na wanawake wanafanya, sijui anasema usiku kunogesha ndoa, si kufanyaje, wanajua wao wakiwa wanatafuta kumfurahisha yule mtu ambaye anazini naye, au labda yule mtu anayezini naye asijue kwamba kuna mahali kwingine ametoka, ni kuna mtu ametoka kuzini naye. Sijajua sasa lengo lao lilikuwa ni nini, lakini kitu kama hicho. Basi dada anasema kama ni umalaya nimefanya sana umalaya wa kishindo, lakini ashukuriwe Mungu ambaye amenisaidia na Mungu ambaye amenirehemu mpaka sasa nimebadilika na kuwa hivi nilivyo. Huyo dada unaweza nadhani utamsikiliza au nitakuja kuongea naye na kuleta clip zake kwa wakati mwingine. Ninazungumza hapa, nazungumza kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Unaweza kuwa unatamani kuacha kufanya tabia mbaya fulani au kuacha punyeto, lakini kwa bahati mbaya kila rafiki unayemwendea unapomwambia kwamba jamani, mimi kitu kimenichosha, kama ni wanawake nimechoshwa, wanaume anakuambia ushauri anaokupa yeye anajua ni ushauri mzuri, lakini kwa bahati mbaya baada ya kutoka pale, kwa sababu ule ushauri anaokupa hauna nguvu ya Mungu nyuma yake, na yeye hajioni kwamba pale yeye ndo anashauri, anajua kwamba ni yeye anashauri, lakini kumbe ule ushauri wake una uvuvio mwingi sana wa shetani, kutokana na kwamba kimjacho mtu ndicho kimtokacho. Yeye hajui kwamba anapokushauri vile anakuharibu, anakusaidia, yeye anajua anakusaidia, lakini kumbe anakuharibu zaidi na zaidi. Nisome kwanza maandiko katika Zaburi 127 mstari wa kwanza unasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure, na Bwana asipolinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Mungu asipokuwa faraja yako, hakuna mwanaume atakutosheleza, hakuna mwanaume atakuwa faraja yako. Naweza nikaongea hivi ukachukulia tu kawaida, ukawa ni dharau kwamba huyu anaongea nini. Angejua raha ya wanaume, angejua huyu asingeongea hivi. Unawezaje sisi, unaweza kuishi bila mahusiano? Unawezaje? Kuna raha tunapata bwana, yeye mwache huyu. Lakini nenda uendako, maneno yangu utayakumbuka. Mungu asipokufariji, hakuna pesa itakufariji. Kuna kiasi cha pesa uliwahi kutamani kuwa nacho, kwamba mimi nikija kuwa na kiasi fulani moyo wangu utajisikia vizuri. Ulipopata kiasi kile kionekana kidogo na ukatamani kiasi kingine kikubwa ambacho kukipata ukatumia nguvu na jasho kubwa, lakini kwa bahati mbaya hujakipata. Ile furaha ambayo utazamia kwamba utaipata ukipata kiasi hicho cha pesa, ile furaha haujaikuta. Kuna simu uliyokutamani kuipata, ulipoipata ukaona ni simu ya kawaida tu. Kuna mwanamke, kuna mwanaume uliwahi kumfukuzie sana, na baada ya kukutana naye ukakuta hamna chochote. Mimi na ushuhuda wa dada mmoja ambaye alikutana na mwanaume ambaye alimfukuzia kwa miaka mingi, na yule mwanaume baada ya kuzini naye, yule dada anasema alibanja, yani alitafuta yale makamasi yanayokuwa hapa, yale mazito ambayo ukutana nayo barabarani unahisi kutapika, makamasi ambayo yanakuwa kama usaa, akamtemea yule binti kwenye sehemu zake za siri. Akasema ni nini nimefanya? Wewe ndio ulikuwa unanichezea, ndio umepoteza hela zangu, umepoteza gharama zangu nikiwa nakutafuta, pumbavu wewe mjinga. Kama mnavyojua maneno ya wanaume yanavyokuaga. Sasa basi nikwambie hivi, Mungu tu anaweza kuwa faraja yako.
Jinsi gani kijana usafishe njia yako? Jinsi gani wewe usafishe njia yako? Ni kwa kutii na kulifuata neno la Mungu. Ni kweli unapokuwa umekosea, hauoni njia ya kurudi, hauoni pa kupita, hauoni pa kuanzia, hauoni namna gani unaweza kufanya Mungu akakusikia. Lakini jinsi gani tusafishe njia zetu ni kwa kutii na kulifuata neno la Mungu. Aficha dhambi zake hatafanikiwa, bali yule aziungamaye atapata rehema. Nirudi sasa, ni kwa namna gani unaweza ukaishi bila mahusiano ya kimapenzi? Kwanza, epukana na marafiki wa ovyo. Marafiki wa ovyo. Kuna rafiki na rafiki. Angalia sana, angalia kwamba mimi na marafiki watatu, baada ya kuongea na marafiki hawa najisikiaje? Yani vile unavyojisikia, matokeo unayojisikia baada ya rafiki huyu, basi ndipo uamue kwamba niendelee na rafiki huyu, mazungumzo yake ni mazuri ama ni mabaya. Mazungumzo yake kama ni mazuri, baada ya pale utatamani kuacha uovu na kutoka, utaona njia na mwanga na uwepesi wa kuacha dhambi fulani iliyokufunga. Lakini kama ni mazungumzo mabaya, baada ya pale utajiona kushindwa mara mbili ya vile ambavyo ulikuwa umeshindwa kabla ya kumwambia mtu huyo. Njia ya pili, angalia kwenye simu yako unasikiliza clip za watu gani, unasikiliza post au unasoma post za watu gani. Unajua kwenye simu hivi unapokuwa unapita, kama ni TikTok, ni Facebook, ni wapi, unaweza kuwa unapita hauelewi, yani unaona kama unapita ndo kaangalia kitu hivi ni kama kitu cha kawaida tu, yani unaweza kukuta sijui amefumaniwa au unakuta wameweka picha ya ngono, unaiangalia tu vile, hauoni madhara yake. Hapa unapoangalia, nimesema hivi, kuja kujua kitu kicho unachokifanya madhara ni kitu kizuri au ni kibaya, angalia baada ya hapo unajisikiaje. Unapokuta kuna picha unaziangalia, kuna video unaziangalia, kuna simu, kuna mtu, kuna kijana ukiongea naye, baada ya kuongea naye moyo unavurugwa, kila unavurugwa, unaona kuzini tu kwamba yani hapa faraja yangu ingekuwa ningezini hapa, yani sasa hapa hivi kwa tunalala leo kuna kucha. Na kumbuka kabla ya hiyo hali kukujia, nani umeongea naye? Kama ni kijana, kama ni binti rafiki yako, hata kama ni binti wa jinsia yako, huyo mtu mweke mbali sana na tafuta kuongea na mtu ambaye unajua baada ya kuongea unajisikia vizuri. Kama ni kwenye simu, hizo clip unazoziangalia, post unazosoma, unazopitia, angalia kila post baada ya kuisoma unajisikiaje, unaonaje, yani nini unaona mbele yako, unaona kushinda au unaona kushindwa. Lakini pia njia ya tatu, jifunze kwa walioweza. Mimi napoongea hivi kwamba unaweza ukaishi bila mahusiano ya kimapenzi, na mimi nikiwa shuhuda, mimi na miaka 27 mpaka sasa sijawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Hakuna kijana anaweza kutokea akajisema kwamba tumewahi kukubaliana au amewahi kunihonga baadaye nikamgeuka, nimekula cha kwake baadaye nikamgeuka. Hayupo. Na naongea hivi nikiwa kwenye mitandao ya kijamii, nikiwa maeneo, yani nikiwa wazi kabisa. Sasa ninaposema mimi hivi, unaposikia maneno kama haya, njia zinazozitaja, utaona kama unaweza. Utaona kama naweza, mbona amesema hivi, amesema hivi, kama unaweza. Lakini baada ya kutoka hapo utakutana na marafiki wengine kwamba unawezaje wewe ukaishi bila mwanaume? Hauwezi. Hauwezi. Hauwezi kuishi bila mwanaume. Unajua yani haiwezekani, labda uwe mgonjwa. Mimi sio mgonjwa. Nimewahi kuteswa na tamaa iliyopelekea kujizini. Sikuwa mgonjwa. Nadhani mtu ambaye ni mgonjwa anawezaje kusikia hisia za kupelekea kujizini, kujipapasa papasa ndipo apate usingizi au ndipo siku ipite. Mimi sio mgonjwa, ni mzima sana, lakini Mungu na rehema zake, Mungu amenikunja kwa rehema zake. Mungu amekunja mwili wangu. Hisia zile ambazo nilikuwa siamini, niliona kama mimi hisia zangu ziko juu, kama mwili wangu una sumaku nzito ya kuwanasa wanaume na wanaume. Kwamba yule yani ukuta umeenda mahali fulani unatoka yani akili imejaa wanaume tu, nafikiri aje nikimpata kama yule, kama yule, unakuta umevurugwa na wanaume zaidi ya watano, zaidi ya 10. Na mwisho wa siku unajiuliza sasa, mbona amenivuruga wengi sasa ni yupi sasa, yule au yule, yule mchafu, yule msafi lakini mvivu kwenye kazi, yule ana hela lakini hampendi Mungu. Mimi nataka mcha Mungu mwenye uwezo, si msafi, si nini, unakuta hivyo. Na nini nimesema pia kwamba ukinisikia mimi hapo utasikia kuweza, lakini baada ya kutoka hapo maneno utakwenda kusikia kwa marafiki zako na kwa watu wengine walioshindwa, unajua utavunjika moyo na kujiona kwamba haiwezekani. Ukitaka kuweza, jifunze kwa walioweza na sikiza maneno ya walioweza, na wewe pia utaweza. Kuna mtu unaweza kuwa umekimbia labda mahusiano, lakini ukaangukia kwenye eneo la kujizini na ukaona kwamba ni mtego, ni mtihani ambao hauwezi kuacha. Hapana, inawezekana. Na muda mwingine inakuwa rahisi tu, ni kama mimi nahisi ni kama inakuwa rahisi mtu kuacha kujizini, ili kuacha zinaa kuliko kujizini, kwa sababu kuacha kwenda kwa wanaume kule kuna muda unaenda, yani kuna muda unatumika, lakini kujizini nauli 200, yani umekaa tu hapo unajisikia tu kwamba hapa kuna mtu amenivuruga hapa, nashindwa kulala, lazima nijipapase papase ndipo nipate usingizi.
Au labda ni mtu yani unakuta tu hivyo yani. Au labda pengine mtu amelala kuja kushtuka usiku ameota ndoto fulani imemchanganya, imemvuruga. Kuna mwanaume umemuota, kuna kijana umemuota, au kuna binti umemuota, unakuta amekuvuruga vibaya sana, unajiona hapa siwezi kulala. Basi unajikuta wewe unachokiona kujipapasa papasa, kujishikashika kwa wanawake, kwa wanaume nadhani mnajua wenyewe. Lakini kwa ufupi ni kwamba ni kile kitu ambacho unakifanya baada ya kumkosa mtu wa jinsia nyingine, baada ya kuvurugwa akili na kumtamani mwanamke ambaye umeshindwa kumpata, umeshindwa kumfikia, kile unachokifanya ndiko kujizini. Inawezekana kuacha. Cha kwanza kabisa ni kuomba sana, iwe kujizini au kuzini. Cha kwanza kabisa, hatuwezi sisi bila Mungu, hatuwezi lolote. Utamani, utasema mimi nikirudia Mungu niue, nichinje, nifanyeje? Lakini sisi peke yetu hatuwezi. Anza mazoezi. Anza mazoezi ya kuomba, anza mazoezi ya kufunga, anza mazoezi ya kuomba. Na kwenye maombi yako usiombe Mungu nishushie gari, au Mungu nakemea pepo la tamaa ya zinaa, pepo la kujizini, nalivunja, naiteketeza kwa jina la Yesu, nimeteseka, shetani sio nini, navunja, navunja. Usivunje hiyo tamaa, huwezi kuivunja. Una uwezo kuivunja na ikavunjika. Wewe sema Mungu nisaidie. Mungu mimi ni mtu wako. Mungu nakwama. Mungu nisaidie, niwezeshe, nisaidie. Yaani moyo wako uombe, sio ukemee. Kuna tofauti ya kati ya kuomba na kukemea. Nadhani kuna wakati nitakuja kufafanua. Kwa sababu wewe lengo ni kutaka msaada wa Mungu. Omba, Mungu nisaidie. Na kama vile ambavyo unavyoenda kuomba kitu kwa mtu, unaenda ukiwa umeshuka, umepiga. Uweze kwenda kuomba chumvi kwa mtu, umeenda umejishika tu, umesimama, umesimamia kidete. Naomba chumvi. Wewe Masifa, naomba chumvi. Tena kwa namna fulani ya kushuka na kunyenyekea. Basi kama unaweza tukamnyenyekea mtu ambaye tumeenda kumuomba chumvi, kwa Mungu pia ni zaidi. Lakini baada ya kuomba msaada wa Mungu, anza kufanya mazoezi ya kuacha, ya kushinda kwa wewe kutaka na kuamua. Mwili unakwambia jizini hapa unakufa, yani wewe jizini hapo, yani ulali wewe jipapasa hapo, yani huwezi kulala, yani wewe sema hapana, sifi kama nakufa, kama kufa na nife. Sema akili yakwambia kwamba ungempata yule dada, yani yule, yani ungempata. Ona sasa hujampata, basi chukua simu mpigie tu usikie sauti yake. Moyo wako ndipo utulia, unajua hautalala si nini. Sema hapana, simu sichukui, simpigii, kama kufa na nife. Bora nife nikiwa najaribu kuacha uovu huu kuliko nijiendekeze. Na hiyo ndo tafsiri ya ukiona jicho linakukosesha ling'oe. Yaani mwili wako usiuendekeze kwamba yani mimi na mimi yani mimi lazima, yani mimi lazima nifanye kile. Hapana. Baada ya kuomba msaada na rehema za Mungu, jaribu wewe kuanza kutoa ushirikiano. Yaani sio ukae tu wewe umekaa hivi unasema Mungu, mbona leo hujanisaidia, tamaa bado yuko pale pale, mimi leo nimejizini tena. Basi Mungu siachi kujizini, ungekuwepo ungeondoa hii tamaa. Hapana, wewe toa ushirikiano. Sema Mungu, mimi nataka niache kitu hiki kwa moyo wangu kabisa wa dhati, na ninakuomba Mungu nisaidie, niongoze. Mungu, mimi siwezi, nisaidie, niongoze. Basi msaada wa Mungu utakuwa nyuma yako kwa sababu ya moyo wako na maamuzi yako. Kuna nguvu ya maamuzi ambayo Mungu ataitazama na yamkini kwa maamuzi hayo akakurehemu na kukusaidia mpaka ukatoka hapo. Lakini pia kitu kingine ni marafiki, mazungumzo mabaya walibu tabia njema. Marafiki unaongea, nadhani hicho nimekiongea sana. Na mazingira unayoshinda, unashinda wapi? Marafiki zako ni wakina nani? Mazingira ya kazi. Unaweza kukuta kuna mtu nimewahi kusikia, kuna dada alikuwa anasema kwamba ni mama anauza madawa ya kusaidia nguvu za kiume. Basi yule dada anapotembeza yale madawa ya kusaidia nguvu za kiume, inamlazimu yale madawa watu wajaribu kufanyia mazoezi kwake, mwambie kama kweli madawa yanafanya kazi, lazima tufanyie mazoezi kwako tuhakikishe kama kweli yanafanya kazi. Unaona kabisa ni kazi ambazo zinakushawishi kufanya kuanguka. Au labda mtu hanywi pombe, sio mlevi, lakini anashinda kuuza anashinda kwenye baa, anauza baa huko, anauza sijui nini, mhudumu wa gesi, lakini wakati anajiona kama ameokoka. Huko unakuta ni mazingira ya kazi ambayo yanamshawishi mtu huyo kurudi nyuma. Hiyo ni hatua nyingine kwamba unapotamani kuacha uzinzi, unapotamani kuacha kujizini, cha kwanza kabisa angalia mazingira ya kazi. Uwe tayari kupoteza baadhi ya vitu ambavyo unajua kabisa hivi vitanifanya ni kweli kazi hii naipenda na inanipa hela nyingi, lakini kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa sababu ya thamani ya mwili wangu, kazi hii naitupilia mbali kwa kutaka nimsogelee Mungu na nipige hatua kubwa ya kumsogelea Mungu. Najua inawezekana. Lakini pia kitu kingine ni kutokuwa na tamaa ya vitu. Kuwa na kichache, ridhika nacho.
Una 200 ridhika nayo, una 500 ridhika nayo. Muombe Mungu akusaidie sana, na wewe ujilazimishe, usitake neema ya Mungu, Mungu ashuke tu, hapana. Maamuzi yako na wewe mwenyewe ujilazimishe, yani ujue kabisa kwamba wewe maamuzi yako, Mungu anatembea nyuma ya maamuzi yako kukusaidia. Mfano unaweza ukakuta ni binti labda hautamani kuzini, lakini unakuta unakula kula vya wanaume sana. Mimi ni mtu ambaye nimekuwa makini katika maeneo mengi, nimekosa ofa nyingi sana ambazo kwa hizo najua nisingekuwa naongea ushuhuda huu. Unakuta ofa nyingi sana, ofa nyingi, lakini nilikariri neno moja kwamba cha mwanaume akiendi bure, jasho la mwanaume aliendi bure, lazima utalitapika tu. Kama umetaka kweli kubadilika na kuamua, kubali kuridhika na kitu unachokipata, muombe Mungu akusaidie. Usinunue kitu kwa kujilinganisha, au labda umeona kitu yule amenunua na wewe ununue. Kama ni nguo ununue kwa sababu umeona inahitajika au kwa sababu labda ina umuhimu sana, lakini usifanye kitu, usinunue kitu kwa sababu umeiga, kwa sababu ya mkumbo, bila kuangalia kipato chako. Wewe fanya kitu sawa na kipato chako kilivyo. Najua ya kuongea ni mengi, lakini kwa ajili ya muda nadhani niishie hapo, na kama kuna swali, kwa sababu swali hili nimekuwa nikiuliza katika maeneo mengi kwamba nawezaje kuishi bila kujizini, nawezaje mimi kuishi mwili wangu umetosheka na Mungu tu, nawezaje mimi kuacha upumbavu huu. Nadhani kwa ufupi unaweza mtu ukawa umeelewa, na kama watu hawajaelewa au kuna mtu hajaelewa, nadhani nitaendelea kuelewesha kwa kadri ambavyo Mungu atakuwa akinipa neema na kuniongoza. Mungu asipokusaidia, Mungu asipojenga nyumba, aijengaye fanya kazi bure. Hakuna dawa nyingine ya makosa ila damu yake Yesu. Jinsi gani kijana usafishe njia yako ni kwa kutii, ukilifuata neno la Kristo. Ni Mungu tu anaweza kusafisha dhambi zetu. Mimi Sifa nimetaka mwili wangu uwe sadaka ya Bwana, sio kwa sababu wa kunioa hawapo, sio kwa sababu sina sifa za kuolewa, sio kwa sababu mwili wangu ni mgonjwa. Hapana, sifa zote za kuolewa ninazo, na sifa zote za mke mwema ninazo. Naweza kusema kwamba sifa zote za binti wa Kikristo anayeweza kuishi kwenye ndoa naweza nikasema ninazo, au natafuta na pambana kuwa nazo, lakini nimetaka mwili wangu uwe sadaka. Nikitamani kukuaminisha wewe binti ambaye huamini kuishi bila mahusiano ya kimapenzi, ukiniona mimi usikie kuamini. Wewe binti au kijana ambaye hauamini kuishi bila kujizini, ukiniona mimi sina mahusiano ya kimapenzi tangu 2016 ni sijakuwa na mahusiano ya kimapenzi, lakini kuanzia 2016 mpaka sasa kujizini au kujipapasa papasa ndipo nipate usingizi imekuwa ni historia kwangu. Mungu alinituliza, alisaidia mwili wangu, naamini anaweza kukusaidia na wewe. Mwili wangu ni mzima, mwili wangu uko vizuri sana, na mwili wangu hisia ziko vile vile. Yaani mimi sio kama ni mgonjwa, hapana, mwili wangu ni mzima, ila ni Mungu amenisaidia, na ni ibada zimezifisha, zimezishusha sana, zimenituliza, zimenisaidia sana. Zile hisia ambazo zilikuwa hazioni kuweza, hazioni kupita mbele, zinaona tu wanaume, zinaona tu ile, yani mfano ningekuwa na mwanaume fulani, yani mimi kama kuna jambo ambalo lilikuwa linachafua kila mtu, jamani kizini, si inakuwaje, si basi na mimi je nizini walau siku hii tu nijue inakuwaje. Baadaye marafiki zangu wananiambia, ukizini mara moja tu hautajisikia vizuri, hautaenjoy. Unajua mwanamke, unajua binti, ukizini mara ya kwanza, si kunakuwa na maumivu, si kuna nini. Basi siku ya kwanza huwezi kuenjoy. Ile siku si ilipitisha siku ngapi, si ile uzini. Basi na mimi nikawa na shauku kwamba hivi mimi nije nizini na mimi nijue ikoje, yani kuna nini huko kwenye kuzini, yani inakuwaje? Lakini ashukuriwe Mungu, wakati hapo nilikuwa nimevurugwa, naona kwamba mimi nizini walau mara moja tu nijue ukizini inakuwaje, ni nini cha kuna kuwaga na nini. Ni wakati ambao mwili wa Mungu alipaka mwili wangu matope na mavi. Nikuta napita kwa vijana, hakuna kijana anayeniona, hakuna kijana anayenitazama. Ikafikia wakati ambao Mungu aliniokoa kwa neema zake, ikiwa sijafanikisha kitu hicho. Namshukuru Mungu kwa neema yake. Nimesema ni nini? Ni kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mimi kwa kusikia sikia kuna kule na kule nijikuta nimevurugwa, lakini leo hii nimekuja kufundisha baada ya kuona mimi kwamba nimeweza, na kuja kukwambia na wewe kwamba kama mimi nimeweza, amini na wewe inawezekana. Neema Kristo ikusaidie kuweza na kushinda baada ya kusikiliza maneno haya. Amen.